Habari, karibu katika chaneli yetu ya WS Clinic. Anaitwa Dr. Jimmy. Ana leo nitaongelea tiba ya wale watu ambao hawapati choo. Wengine wanapata choo kigumu, wengine wanapata choo misi kama kile cha mbuzi, anakuwa inatoka kama ile choo ya mbuzi, wengi wanafahamu. Na wengine akienda chooni hawezi, yani anaenda anasikia anataka anapata choo, lakini akifika hatoi choo, anatoa upepo. Hii changamoto tufahamu kwamba inatokana na mfumo wako wa mmeng'enyaji wa chakula au mfumo wa usagaji wa chakula kuweza kuwa dhaifu. Kwa hiyo ikitokea mfumo wa mmeng'enyaji wa chakula au mfumo wa usagaji wa chakula kwako wewe ikawa dhaifu, basi itapelekea changamoto ya kutopata choo, wengine watasema constipation. Hii ni changamoto ambayo imekuwa ikiwakumba wengi na wengi pia imekuwa ikiwapelekea wakijikamua. Wakishajikamua basi inapelekea changamoto ya bawasiri, na maana inapelekea changamoto ya uvimbe kwenye njia ya haja kubwa. Chanzo kimojawapo cha bawasiri ni kupata choo ngumu, chanzo kimojawapo hicho tukifahamu, ambayo inasababishwa na mfumo wako wa mmeng'enyaji kuwa dhaifu. Lakini pia imewapelekea na wanawake kujikamua mpaka kinatoka kinyama ile sehemu ya uke. Kwa wengi wanawake ambao tumeshakutana nao, unakuta ambaye kwa anatumia nguvu sana kusukuma choo, inapelekea pia uvimbe kutokea kwenye njia ya mkojo au njia au kupitia ukeni. Tunajua mwanamke bawasiri pia inatokea, inaweza ikatokea ukeni au kwenye njia ya haja kubwa. Sasa wengi wameshindwa kuielewa, na hapa ndoa nyingi zimevunjika, hapa wapenzi wengi wamekimbiana kwa sababu kuna namna, kuna feeling unayoipata ambayo sio sawa ukiona ule uvimbe unatokea au tuseme ni kitu au kiuvimbe kama kinyama kinatokea na ukeni, ni changamoto kubwa. Sasa hiyo pia inasababishwa na watu wanaojikamua. Kwa hiyo kama wewe upati choo, unapata choo kidogo, unakula sana, kwa sababu inabidi upate choo kila unapopata chakula. Ina maana choo kitatoka, kwa sababu choo ni mabaki ya chakula. Ina maana chakula kishameng'enyuliwa, nutrients zikachukuliwa, yale mabaki sasa unayatoa wapi? Kwa hiyo wewe sasa kama unakaa kwa siku bila kupata choo, ulisha kujiuliza kwamba sasa yale mabaki huwa yanaenda wapi? Yanaenda wapi? Kama mtu anakunywa pombe anakojoa, ina maana pombe anaikojoa. Kama mtu anakunywa maji anakojoa, ina maana anakojoa. Sawa. Kwa hiyo kama wewe, ndio maana hata kama unamiliki gari unaweka mafuta, lakini wewe safari zinakuwa nyingi na mafuta hayaishi, lazima ujue kwamba kuna shida. Ili hali hata kwenye mwili wako. Kama inatokea unakula kabisa, unapiga msosi safi, lakini choo hupati, basi moja kwa moja utajua kwamba una shida. Kuna namna ya kuweza kuondokana na changamoto ya kupata choo kigumu, kutopata choo kabisa, kwenda kwenye haya kupata haja na upati. Na ili hali huku unakula kabisa, unapiga msosi wako wa kutosha. Kwa hiyo jua hapo kuna shida, na baadaye madhara yake ni makubwa sana sana sana. Kwanza kwa upande wa wanaume, nguvu za kiume lazima ziwe ora moja kwa moja, lakini itasababisha bawasiri, na wanawake kuna namna ambavyo inavuruga zile homoni zao. Lakini pia kwa upande wa watoto wadogo, unakuta mtoto mdogo hapati choo, anapata choo kinakuwa kama cha mbuzi, hapati choo vizuri. Ni rahisi sana namna ya kuondokana na hiyo changamoto kiwa hapo nyumbani. Haya ni changamoto za mfumo wa mmeng'enyaji wa chakula. Lakini kama una vidonda vya tumbo pia inaweza ikapelekea hiyo changamoto. Kwa hiyo tibu vidonda vya tumbo, kwa sababu moja moja vinaathiri mfumo wako wa mmeng'enyaji wa chakula na afya ya tumbo kwa ujumla. Vidonda vya tumbo na ile asidi. Kwa watoto utafanya njia namba, utafanya vitu viwili kwa watoto. Cha kwanza, anywe maji sasa ni kulingana na ni umri gani, kulingana na umri wake. Cha kwanza hakikisha anakunywa maji ya kutosha kulingana na umri wake. Kunywa, anywe maji ya kutosha, na mara nyingi anywe maji anapoamka, kabla hajala kitu chochote na kabla hajapiga mswaki. Achukue maji yake aweze kunywa au mnyweshe. Kitu namba moja. Namba mbili, muandalie chai yenye unga wa mbegu za papai na unga wa mdarasini. Changanya huo unga halafu uwe na asali. Ukishachanganya huo unga, unachota huo unga kwa kutumia kijiko cha chai, unakoroga kwenye maji ya uvuguvugu, unaweka asali, mpe anywe. Fanya hivyo ndani ya siku 7 atakuwa amefungua choo. Cha mwisho kwa upande wa mtoto, mpatie, tafuta kitu inaitwa black seed oil, inapatikana. Kama hujui namna ya kuipata basi tawasiliana, uwe unammiminia kwenye kijiko anakunywa. Basi akiweza kunywa ataweza kupata choo vizuri.
Sasa hiyo ni kwa upande wa watoto, na changamoto la choo sio kwa watoto, sio kwa watu wazima, imekuwa ni shughuli kubwa. Sasa wewe mtu mzima unafanyaje? Mtu mzima hata maelezo ya upande wa watoto utaweza kuyafanya, lakini sasa fuata ya kwako. Haya, cha kwanza, wewe ni mtu mzima, kunywa maji ya kutosha asubuhi. Kunywa maji ya uvuguvugu asubuhi, hujanywa chochote, hujala chochote. Ikikupendeza vizuri kabisa, kamlia mle na limao. Maji ya limao kunywa ile asubuhi kabla hujafanya chochote, halafu fanya shughuli zako na uendelee na maisha yako kama kawaida. Hicho ni namba moja natakiwa kufanya. Namba mbili, fanya mazoezi. Hakikisha unafanya mazoezi. Ukifanya mazoezi mwili utaweza, mazoezi yanajenga mwili. Na akishajenga mwili atakusababisha wewe uweze mfumo wako mmeng'enyaji wa chakula kuwa strong. Ukishakuwa strong basi wewe utaweza kupata choo. Kwa hiyo mama, baba, pati choo, mazoezi. Na kuna wengine wanapata choo kwa sababu ya kuwa na mili mikubwa, mazoezi. Kwenye video ambazo zimepita tumeshaelezea faida za kunywa maji ambayo imechanganyikana na limao. Zipo ni kedekede, ni nyingi, kwa hiyo kama hujaziona basi fuatilia kwenye video zilizopita. Njia ya pili utakayotumia ukiwa hapo nyumbani, na namna nyingine ya pili, tumia black seed oil. Black seed oil unamimina kwenye kijiko cha chakula, kunywa kijiko chako asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Fanya hivyo kwa siku 7 utakuwa umepata choo. Na njia ya mwisho ambayo utaweza kuifanya, tafuta unga wa mdalasini, tafuta unga wa parachichi, tafuta unga wa mbegu za papai. Unga wa mbegu za papai. Unga wa mbegu za papai utazichanganya sehemu moja, utatafuta asali yako, utachanganya mle kwenye asali. Ukishachanganya, utachukua asali lita 1, utachanganya kwenye ule unga wako, utamix vizuri. Ukisha mix basi utatumia kumung'unya. Mung'unya asubuhi, mchana na jioni. Kijiko kimoja kimoja. Fanya hivyo kwa siku 7, utakuwa umeondokana na hiyo changamoto. Lakini pia mwisho, tengeneza juisi ya parachichi, juisi ya ukwaju na juisi ya papai na embe. Weka hivyo vitu sehemu moja, ukishaweka basi saga au blend. Ukishamaliza blend, weka, siweke sukari, weka asali yako, basi utakunywa glasi moja asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Kikupendeza kabisa ukapata na maziwa mtindi, basi tumia. Ni namna ya kuondokana na changamoto ya constipation, kukosa hiyo constipation ambayo ni kukosa choo, kupata choo ya mbuzi na choo kufunga. Kwa hiyo pia hivyo ni vyakula vinavyoimarisha mfumo wako wa mmeng'enyaji wa chakula. Kwenye comment chini tuambie wewe ulitumia njia gani kuondokana na changamoto ya kukosa choo. Kama ni mara ya kwanza basi usisahau kusubscribe uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Karibu na Mungu akubariki.